Shalom, shalomu watu wa Mungu popote pale ulipo na unapoendelea kujifunza, upo ndani na nje ya Tanzania. Nasema Mungu akupe neema na amani ipitayo amani zote na ukombozi upitao ukombozi wote. Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo Mungu amenipa neema tujifunze ishara saba kwamba malaika wa Bwana wamekuzingira, wamekuzunguka na wanakuongoza wao, kwa hiyo usiogope. Kumbuka jeshi la mbinguni ni jeshi kubwa kuliko jeshi la hapa duniani la shetani. Lakini pia aliyeko ndani yetu ana nguvu na ni mkubwa kuliko aliye duniani. Yaani shetani ni cha mtoto mbele ya Mungu. Maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu ni Mungu mwenyewe ameweka makazi ndani yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutembee kwa ujasiri kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, ina maana jeshi lile la malaika lote linatuzingira na adui hawezi akatumaliza. Kinachoweza kutumaliza ni matendo yetu wenyewe kama yakimhuzunisha Roho Mtakatifu, kama Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 32 inavyosema kwamba tusimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumewekewa kama muhuri hadi siku ya ukombozi, ambaye amekubali kuja kukaa ndani yetu na kuweka makazi ndani yetu. Wengi Mungu yumo ndani yetu, lakini kwa sababu ya matendo yetu, mawazo yetu, fikra zetu, hisia zetu, njia zetu zisizopendeza, basi anakasirika. Kwa hiyo hatusaidii kama inavyotakiwa. Hapo shetani anapata milango ya kuchinja, kuiba na kuharibu, kama Yohana 10:10 inavyosema. Lakini leo nikutoe wasiwasi, nikwambie kwamba Yesu ameshaagiza jeshi lake la malaika. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, cha Kutoka 23:23, maandiko yanasema, nami nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watakatiliwa mbali hao maadui zako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 na 11, andiko yanasema kwamba naye ataagiza malaika wake mikononi mwako watakuchukua. Lakini pia ukisoma neno pia linasema kwamba na njia yao itakuwa ni utelezi na giza, ili adui asiweze kukukamata. Malaika walimsaidia, walimtia nguvu Yesu Kristo pale alipokuwa anaomba, nguvu zikamuisha, damu ikaanza kuchululiza kama machozi akiwa mlimani. Basi malaika wakaja wakamtia nguvu hadi wakamsaidia kuja kuishia kwenye ukombozi na kifo cha msalaba kwa ajili ya ukombozi wa dunia na ulimwengu. Lakini pia tunaona malaika wanamhudumia baada ya Yesu kuongozwa na Roho Mtakatifu jangwani kwenda kujaribiwa, akafunga siku 40. Baada ya hapo ni nini tunachokiona na nini kilitokea na nini tunachokitazama? Tunachokiona ni kitu cha ajabu sana. Tunakiona kitu cha ajabu mno. Tuliona kitu cha ajabu sana sana kwamba baada ya kumshinda shetani yale majaribu, tunaona malaika wanaanza kumhudumia. Na ndio maana tunaona kwenye ministry au kwenye kazi ya Yesu Kristo ilikuwa yenye ishara, miujiza, maajabu, kwa sababu aliongozwa na Roho wa Mungu huku malaika wa Bwana wakitenda kazi zote. Kumbuka huu ufungulivu, huu uponyaji, hivi vyote unavyoviona, ina maana ni Roho wa Mungu anayeongoza kufanya hivyo, na huku jeshi la malaika likitumika kama watumishi wanaowasaidia wale wanaokuja kurithi ufalme wa Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe. Unapoona haya mambo saba, basi jua Mungu aliye hai, aliye ndani yako na anayeishi mpaka leo, amezungukwa na jeshi la malaika, na malaika wamekuhudumia wao, wala si kwa akili zako wala fahamu zako wala bahati. Moja, unakutwa katika hali ya hatari au hali mbaya, lakini unaiepuka bila kutegemea. Labda ulijikwaa, ulikanyaga sehemu ambapo ungevunjika mguu, unashangaa umeweza kutoka salama na hakuna chochote kilichokutokea. Basi jua ni malaika waliokusaidia. Lakini mbili ni amani. Soma Wafilipi 4:7. Ukiwa unasikia amani ndani ya maisha yako bila kujali unapitia magumu mangapi au vita ngapi, basi jua ni malaika wapo wanakuhudumia, wanakutia nguvu kama walivyomtia nguvu Yesu Kristo alipokuwa amekosa amani na alipokuwa amekata tamaa, na pale alipokuwa akiomba mlimani, jasho likitoka kama damu na akiogopa juu ya kile kitakachotokea, Baada ya kutamka lile neno akasema, kama vipi kikombe hichi kiniepuke, lakini mapenzi yako yakatimia. Kama mwanadamu Yesu ilifikia hatua akakata tamaa, lakini malaika wakaja wakamtia nguvu ili aelekee kile ambacho Mungu kinatimiza mapenzi yake. Tatu, unapata ukombozi ambao hukutegemea. Soma Waebrania 1:14. Unapata ukombozi. Ulikuwa kwenye kifungo, ulikuwa kwenye hali isiyofaa, lakini ghafla unashangaa umeachiliwa. Ulipoomba unashangaa matokeo yanaanza kuwa mema, mazuri, vile vifungo vinaanza kuachia. Ina maana ni malaika Mikaeli, malaika Gabriel, malaika Rafael na jeshi lote la malaika kulingana na tatizo lako, ina maana wanakuhudumia. Kumbuka ni utawala ambao unaweza usio unauona kwa macho, lakini unatenda kazi. Ndio maana lazima uamini wapo, lakini pia uwe na amani na usiogope. Hapo ndipo utaona msaada mkubwa wa ufalme wa Mungu ambao muda mwingine hauoni kwa macho, lakini kuna ambao wanaona kwa macho, wamepewa neema na mafunuo. Lakini nne, unashangaa ni kutoyumba juu ya uwepo wa Mungu. Unasikia uwepo wa Mungu katika kuomba, ukiwa labda katika kuomba, ukiwa katika kusali, ukiwa unapita njiani au sehemu yoyote, kuna ishara zinatokea labda za kukuonya au kukujulisha kwamba kuna hali ya hatari, au ya kutaka uombe, au ya kutaka ujikinge na kitu fulani. Soma kitabu cha Luka 15:10 utagundua ni nini inamaanisha. Lakini tano, unapata kwa ghafla msaada ambao hukutegemea. Labda ulikuwa kwenye msongo wa mawazo, ghafla unapata video ambayo inaweza kukushauri kitu kile kile na kukutoa kwenye changamoto. Labda unakuta mtu anaweza kukusaidia fedha na ulikuwa kwenye uhitaji na ulikuwa hauwezi ukajua ni nini kingetokea. Tunamwona mtu mmoja ambaye anaitwa Elia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:6. Tunamwona kunguru anakuja anamletea chakula. Lakini tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani hawana msaada. Tunaona miamba ikitoa maji, tunaona kware wakishuka kutoka mbinguni, tunaona mana ikishuka kutoka mbinguni wakila. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya malaika wa Bwana. Tunamwona Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake hawana chakula, lakini mikate inazidishwa. Hawa wanakuwa ni malaika wanaofanya hizo kazi zote. Na maana Roho Mtakatifu anapokuwepo, yeye ni mfalme. Mungu anapokuwepo, Bwana anapokuwepo, Yesu Kristo, yeye ni mfalme. Kwa hiyo hao malaika ndo wanaotumika. Yeye anaamuru, alafu malaika wanaanza kufanya kazi ya kuhudumia wanadamu. Lakini sita, unajikuta umeelewa au unaelewa au unahisi kusikia au kuunganishwa na ufalme wa Mungu. Nikiwa na maana gani? Unafumbua macho au unahisi mwili unaweza kuhisi kama moto, unahisi kama kitu kinatembea, unahisi kama kuna nguvu fulani ipo kwenye eneo fulani. Sasa si kila unapohisi useme oh, ni mashetani mashetani, kwa sababu mamilioni ya watu wengi wana elimu ya shetani ndani ya maisha yao kuliko elimu ya Mungu. Ndio maana chochote wanachokihisi wanahisi ni shetani, ni shetani. Lakini hapana. Kumbuka, unapokuwa umeokoka, wewe aliye ndani yako ni Mungu mwenyewe ambaye yupo kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu. Sasa unachotakiwa kujua, anapokuwepo Roho Mtakatifu ndani yako, mazingira yako yote, eneo lako lote, kama ni nyumba yako yote, kama ni huduma yako yote, watoto wako, familia yako imezingirwa na jeshi la malaika. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa. Utaanza kuona vitu vya tofauti, labda utaanza kuhisi kama kuna watu huwaoni, lakini unaweza kuhisi kama kuna watu, kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe usiogope. Soma kitabu cha Waebrania 1:14 kitaweza kufungua macho. Lakini saba na mwisho, unashangaa unapata imani isiyoyumbishwa hata katikati ya majanga. Waebrania 1:14. Unaweza ushangae kwamba unapitia kwenye hali ngumu ya maisha, labda ya kuachika, labda ya kuumizwa, labda ya kudhulumiwa, labda ya magonjwa, lakini unashangaa una amani ya moyo, unashangaa una imani kwamba Hakuna kitakachoweza kukutoa kwenye upendo wa Kristo. Unashangaa hauwezi ukayumba useme oh, niende kwa sangoma au niende kwa waganga au nifanye hivi hivi, nifanye mataa. Yaani una amani na una imani kwamba inawezekana katika Kristo bila kujali unapitia magumu mangapi. Hiyo imani hiyo ina maana unakuta inakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia na anaagiza jeshi la malaika ambao linasaidia kukutia nguvu ili imani yako isitindike. Haya yote unapoyaona, mtukuze aliye juu sana, zidi kumwamini zaidi, zidi kumpenda Roho Mtakatifu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu yeye ni Mungu aliyekubali kuishi ndani yako. Kumbuka, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, anayekuwemo ndani yako ni Yesu Kristo mwenyewe na Baba, kwa sababu taarifa zote Roho Mtakatifu anazozileta ina maana zinatoka kwa Bwana, zinatoka kwa Baba. Maandiko yanasema hatosema kwa shauri lake, bali kila atakachokisikiliza atatoa katika yaliyo ya Kristo, atatupasha habari, na yale yaliyo ya Kristo na ni ya Baba, na ya Baba ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu anatoa taarifa zile, anatupasha habari zake, na ndio maana akasema hata mambo yajayo atatuelekeza. Ndio maana unaweza kuota ndoto ya kitu ambacho kitatokea baadaye na kinakuja kutokea, au anaweza kukuotesha kila ambacho kiliwahi kutokea ili uombe juu ya ile jambo, ujitoe kwenye vifungo, au jambo ambalo linaendelea kwenye maisha yako ili ujue namna ya kudili na hiyo hali. Roho Mtakatifu ni mzuri, zidi kumpenda sana, zidi kumpenda Bwana Yesu Kristo aliyekubali kufa kwa dhambi zetu ili mwanadamu asipate uharibifu. Kuzidi kumpenda Baba aliyemtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Kumbuka hao wote ni umoja, na sisi ndo maana anatushauri tuwe na umoja na tupendane. Upendo ukiwa ndani yetu, Mungu ataishi ndani yetu. Wasamehe wote waliokosea, wabariki wote wanaokulaani, waombee wote wanaokuudhi, wapende wote wanaokuchukia. Achilia maisha ya watu ambao umewashikilia. Unapoacha kusamehe, umebeba mizigo na uchafu kwenye moyo wako. Mungu hatokujibu. Kumbuka Mathayo 6:14 mpaka 15, kwambia usiposamehe nawe hutosamehewa. Kumbuka Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu nawe hutohukumiwa. Kumbuka Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 39 hadi 49 anakuambia achilia nawe utaachiliwa, bariki nawe utabarikiwa, samehe nawe utasamehewa. Fanya mapenzi ya Mungu nawe mapenzi ya Mungu hayataondoka kwako. Maisha yako usibebe uchungu, maisha yako usiache kusamehe, maisha yako usiishi maisha yasiyompendeza Mungu. Mgeukie Mungu, sikiliza Yesu anayoyafundisha na yafanyie kazi. Soma kitabu cha Mathayo 5, 6 na 7, sura hizo zote zisome, lakini pia na Luka 6 nzima isome, alafu fanya kile Yesu anachokuelekeza. Bwana wetu atakupenda, ataweka makazi ndani yako kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, na Baba naye atakupenda na wataishi ndani yako. Nakupenda in Jesus name. Shalom.